Biashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga waliopatiwa eneo la Jangwani na baadaye mkurugenzi wa manispaa ya Ilala kutaka waondoke katika eneo hilo wamegoma kutii amri hiyo na badala yake wameweka pingamizi mahakamani. Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mngurumi hivi karibuni aliwataka wafanyabiashara hao waondoke ifikapo mwishoni mwa mwezi uliopita, vinginevyo kibanda vilivyojengwa katika eneo hilo vingebomolewa. Mwanahabari wetu hakuwa nyuma, alikwenda eneo la tukio na hapa ana ufafanuzi juu ya hilo.
Katika eneo hili la Jangwani, shughuli za ujenzi na baadhi ya biashara zinaendelea licha kutolewa kwa tamko la kusitishwa kwa shughuli hizo. Nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ili kuweza kujua ni kwa nini wameendelea kusalia katika eneo hilo.
Sisi hapa hatuondoki na mabanda yataendelea kuwepo na hatavunjwa. Sisi tutaendelea kuwepo hapa. Tunamshukuru Mungu kwamba tuna michakato yetu na sisi mingine ambayo ya kujilinda kama defense. Yani kwa sababu swala letu liko mahakamani na sisi tumepeka mahakamani. Ile tamko ulivyosema tunakuja hapa, ituache sisi tuendelee kufanya mambo yetu, kufanya biashara, kwa sababu sisi hatujileta hapa, tumekuja hapa, ametuleta wao. Kwa hiyo tuache sisi tuendelee kufanya biashara.
Tumeweza kujikimu kununua mbao ili tuweze kupata kivuli tu. Hivi ni vivuli tu, sio kama tumejenga hapa ndio tumejenga, yani kijengo cha daima, sio kwetu hapa. Tushinde kivulini, biashara ziwe kwa usafi, jioni tunaenda kulala, asubuhi tunakuja, siku za mvua tunaondoka, siku kukiwa jua tunakaa, lakini tuweke vitu chini. Kweli hili tulilolifikiria ni jambo la usafi.
Serikali pindi wanapokuwa wanatoa kauli zao wanaangalia wanatoa kipindi gani na pia wanapositisha kipindi gani, kwa sababu wanatoa kauli wanaturuhusu sisi tuje kufanya biashara eneo hili, kutokana naona kama tunawapa kero katikati ya jiji, wakaona hii ndio sehemu husika sisi kuja kufanya biashara. Baada hata mwezi hatujamaliza, wiki hatujamaliza, tumeshatumia gharama zetu nyingi, imetukosti sana. Leo hii wanakuja wanasema tubomoe. Mimi kifupi kauli yao mimi sikubali hata kidogo.
Halmashauri ya manispaa ya Ilala iliwapa wafanyabiashara wadogo wadogo eneo hili la Jangwani, na wao pia walitoa tamko tena kuondoka katika eneo hili ikifika Julai 30, lakini wafanyabiashara wa eneo hili msimamo wao kutoondoka eneo hili, na tayari wameshapeleka kesi ya kudai haki yao kuwepo katika eneo hili. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.